Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Andrea Pirlo na kuna mwingine alikuwa anaitwa Gennaro Gattuso. Hawa watu wawili bwana wamecheza AC Milan kwa pamoja na wameitumikia timu ya taifa ya Italia. Sasa utani wao ulikuwa unakwenda mbali sana. Wakati dunia ikimtambua Gennaro Gattuso kama miongoni mwa wachezaji wa babe, lakini Andrea Pirlo kuna siku aliwahi kumfanya Gennaro Gattuso akawa mnyonge. Pirlo anasema kuna kipindi ilifika mpaka wachezaji wakiwa wageni kwenye klabu ya AC Milan ilikuwa wakifanya kosa wanaenda kujielezea kwa Gennaro Gattuso, wakati captain wa timu alikuwa ni Paolo Maldini. Sasa siku moja Pirlo akamwandalia mpango maalum Gattuso wa kumkomesha. Unajua alimfanyaje? Unajua wenzetu kwenye club zao wanapoenda mazoezini kunakuwa kuna cafeteria mule mule ndani. Kwa wachezaji wanaandaliwa chakula, wanakula, wanapumzika, baada ya muda wanaingia mazoezini. Sasa wakati wanakula, Gennaro Gattuso akasahau simu yake juu ya meza. Pirlo si akaiona ile simu ya Gattuso. Alichofanya Pirlo akachukua ile simu akamwandikia ujumbe Ariedo ambaye alikuwa ni sporting director wa AC Milan wakati huo, mkurugenzi wa michezo ambaye sasa hivi wengine tunamuita mkurugenzi wa ufundi. Pirlo akachukua simu ya Gattuso akamtumia ujumbe bosi kubwa, akamwambia bosi, mkinipa mshahara ninautaka, dada yangu yuko single nitakupa. Afu akairudisha simu. Gennaro Gattuso anarudi anakumbuka, nimesahau simu. Sasa akarudi bwana kuchukua simu, anakuta simu inaita, mkurugenzi anapiga. Gattuso, bosi vipi? Dada yuko single na kunipa dada yako single. Ah, jamaa bosi sio mimi. Kwa hiyo ikabidi aanze kukataa kwamba sio mimi, sio mimi. Akili imerudi baadaye kwamba alofanya mchezo atakuwa Pirlo, ndo nilikuwa nimekaa naye hapa. Basi Gennaro Gattuso akawa mnyonge, lakini Pirlo siku moja wakati wamekaa, Gattuso akasema mnamuona Pirlo ana sura ya malaika, lakini uhalisia ni kwamba hilo jamaa ni dudumizi.
Ruangwa! Novemba 30.